Asante.
Damu yake itaonekana iko juu sana kusema Azimio na akasema Raila ambayo tulisema.
Baba, wakati huu kura yangu itakuwa kwako. I will vote for you. I'll vote for you kwa sababu umejaribu safari nyingi. Si mtu amebisha sana. Kwa sababu amebisha sana, ngoja tuone alikuwa anataka kufanya nini akiwa rais. Kwa hivyo I'm very sure this time round utapata hiyo kiti. Na pia hapa kwetu nyumbani tunataka kujua, naona hapa gavana wako wanne, kuna Peris, kuna Meja, kuna Nkedianye na kuna Ole Lenku. Tunataka kujua halisi ni akina nani wako Azimio, tukiona running mate wao watakuwa akina nani. Asanteni sana, Mungu abariki. Mwishisho kuja hapa.
Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunataka tuishi pamoja na amani, lakini ningependa kuambia koti zetu, mtu kama Linturi, Kenya tumerogwa namna gani? Eti kesi ile mtu amesimama pale anaongea, mnamuona, eti kesi inaenda kuchukua miaka 2, miaka 3, eti wanafanya kesi. Kwani hawa judges wetu walisoma shule gani? Hii kesi ambayo iko tu kuita wewe leta shahidi, vile China wanafanya, leta shahidi yako, kesi ni kesho inaisha. Mnakata kesi, huyu mtu atafungwe 30 years because tunajua how much we have suffered in this country because of political violence. Kwa hivyo tungependa kuambia courts wamalize hii kesi kwa hii miezi 7 imebaki, huyu mtu asisimame kura, azuiliwe kusimama kura.
Ongea vitu vingine ambaye haeleweki, sijui wamelewa, sijui kichwa imeruka hawa. Unajua saa ingine, saa ile Mungu anataka kufanya ukose mwelekeo, anafanya kichwa yako inaruka. Sijui kama nyinyi mnajua hivyo. Sasa hawa wanaongea mambo ajabu. Ati anasema ati inaitwa nini, madoadoa. Anaita Wakenya wengine madoadoa ambayo wanaishi pale kwa mapenzi ya Mungu na kama wananchi ya taifa ya Kenya. Na nimesikia mwingine ameongea kwa lugha ya Kalenjin, anasema hataki kuona muhindi hapa Eldoret, muhindi apande ndege aende Punjab. Can you imagine? Na ni mjumbe ambaye amechaguliwa na wananchi huko. Hii watu sio watu ambaye tunaweza amini hawa wananchi yetu. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli?
Katika harakati ya Azimio na Azimio, mfurutano yetu iko kati yetu sisi wale wa Azimio ambaye wanasema kuunganisha taifa, kupeleka taifa mbele, kura haitatupiganisha kama Wakenya, damu haitamwagika. Ni vita yetu na wale ambaye wanasema the contrary opinion. Tuliona the contrary opinion huko Eldoret na hiyo imesemwa ya kutosha. Na kwa hivyo kwanza niwaombe wale wanasema Azimio kwamba Prime Minister na Rais Uhuru kuja pamoja ni kwa sababu amesema lazima taifa ipate mwelekeo mpya ambayo Wakenya wataishi kama na ndugu na dada kila sehemu ya taifa hili. Mgawanyiko wa kura na vita inasababisha na kura haitakuwepo. Wale waliokosa kura kusikia kuachwa, sasa hiyo ndio msingi yetu ya Azimio. Kwa hivyo wale wa Azimio tujitofautishe na wale wasio wa Azimio.
Mimi siku hizi mimi nahubiri injili ya Azimio la Umoja ya kuunganisha Wakenya pamoja, ili Wakenya waje pamoja kama watu moja. Hiyo ni mimi nahubiri. Na ukisikia mwizi mwingine anapiga kelele anabweka, anasema ati oh, ati kuna madoadoa, ati kuna kwekwe, huyo ni mtu ambaye ni kama wazimu. Pale yeye anaongea inaitwa Uasin Gishu County. Uasin Gishu County, kama hujui, iko hapa ukoo ya Kimasai inaitwa Uasin Gishu. Wako kule upande ya Transmara. Lakini wao ndio walikuwa wanaishi pale kama Eldoret town iko sasa.
Wao ndio walikuwa naishi huko. Wale ambao wengine wasema wengine ni kwekwe huko, ati wengine sijui ni madoadoa, sio wana hapo au vile wageni wamekuja hapo. Wenye nchi hapo wako mahali ingine. Na hii ndio Kenya. Watu wametoka pande tofauti tofauti. Ukienda kule Laikipia kuna ukoo ya Kimasai inaitwa Laikipia Masai, Kinangop na kadhalika. Lakini sasa haya yote ni yaliyopita. Hatutaki kurudia mambo haya, utaleta chuki mingi zaidi, utaleta kuleta vita katika taifa letu. Hatutaki haya. Tunaheshimu haki ya Wakenya kuishi kila mahali kama Mkenya bila kibali ya watu wengine. Tunaishi kwa njia ya kirafiki. Hiyo ndio itawezesha sisi kuendesha mambo yetu hapa na kujenga taifa letu iwe taifa ambayo imeendelea, developed society katika taifa letu. Hayo ndio sisi tunataka. Hatutaki kuanza kupigana kwa msingi ya kikabila. Tunataka kuunganisha Wakenya wote kwa kuna ubaguzi ya kabila, rangi, ya dini, ya kijinsia. Sisi sote ni Wakenya.